Michuano ya Asas Sports Tournament ya volleyball imefanyika katika viwanja vya Train to Gain Dar es Salaam Upanga na kushuhudia timu ya Young Boys Muslim wakiibuka mabingwa wa michuano hiyo. Mchezo huu umepata umaarufu mkubwa sana nchini India, lakini kwa hapa Tanzania zipo timu zinashiriki, lakini sana sana za watu wenye asili ya India. Waandaaji na wachezaji kutoka Young Muslim wana nini cha kuzungumza baada ya ubingwa huo?
Siraj Mohamed.
Siraji Mohamed, kwanza hongera kwa cheti ambacho umekipata. Labda utuambie sasa, haya mashindano yana maana gani kwenu? Maana ya mashindano kwenu ni nini?
Mashindano haya yanaleta undugu kati ya wachezaji wote walioshiriki. Tunajuana watu ambalo hatujawahi kuwaona, wengine inawezekana nje tuko maadui, lakini hapa tunakuwa marafiki.
Mpo jamii mbalimbali mnashiriki mashindano haya. Labda hii ni hapa Tanzania tu au hata katika mikoa mingine yanafanyika mashindano kama haya?
Yanafanyika sehemu nyingi, Tanga, Arusha, Morogoro, Mombasa, Nairobi, Dubai inakuwepo, Toronto.
Na labda tutegemee siku moja kuona mshindi wa hapa labda anaenda kucheza Tanga, anaenda kucheza Arusha.
Kama sisi 2019 tulienda Dubai tukafungwa fainali.
Mimi jina langu ni Yusuf Ahmed Abdallah. Mimi nimefurahi sana timu yangu kucheza vizuri na wamecheza teamwork, na mimi nawashangilia, na bado tutaendelea kucheza, mashindano inaendelea, bado kuna mashindano inaanza tarehe 15 inaanza mashindano mengine, na hii sasa hivi tumeshachukua kikombe mara tatu.
Nyinyi mnaonekana mko vizuri sana, labda sababu ni nini? Sababu ya nyinyi kuchukua vikombe mara tatu na bado mnaendelea kunyanyasa ni nini?
Ni sababu ni tunacheza kimoja, alafu ni practice. Kila siku tunacheza practice, tunacheza vizuri na teamwork. Hasa ni teamwork. Huu mchezo ni volleyball. Na Tanzania wengi timu ziko nyingi sana. Kama hapo timu zilikuwepo kama 16 na bado timu zingine hawajaingia. Wanategemea kucheza hii tournament itapokuja.
Mimi kwa jina naitwa Taha Mohamed. Mimi ni director mojawapo wa hiki kituo cha Train to Gain. Kwa mashindano haya ambaye mmeshuhudia leo yanaitwa volleyball, traditional volleyball. Kuna aina mbili za volleyball, kuna international volleyball na kuna traditional volleyball. Asili ya huu mchezo ni kutoka India, na timu nyingi sana hapa Dar es Salaam ambazo zinacheza huu mchezo ni wachezaji ambao wana asili ya India zaidi. Kwa leo tumeshuhudia hizi timu mbili ambazo zilikuwa favorites, na ni timu ambaye kwa muda mfupi uliopita kila wakati wanakutana kwenye finals, na kwa bahati nzuri na bahati mbaya kwa wale waliofungwa, wale waliofungwa walikuwa wanashinda huu mshindano na haya mashindano kwa miaka 15. Kati ya timu hizi mbili zimekutana mara 4 nimesikia, na leo ilikuwa mara ya 5. Kati ya hizo 5, wale waliofungwa ni walikuwa wameshinda zaidi. Kwa hiyo hao ambao wameshinda hii mara ya pili.
Sasa huu mchezo ni traditional kutoka India. Tanzania uchezwi sana. Labda tutegemee siku moja utaenea Tanzania na utachezwa na Watanzania kawaida.
Mchezo upo, unachezwa hata kwenye shule, lakini kwa Tanzania kudevelop huu mchezo, nafikiri kwenye nchi yetu international volleyball ambaye ndo inajulikana dunia nzima ndo kinapewa kipaumbele na ambayo ni right, kwa sababu huu mchezo utaenda kushindana na nani? Ukifika kwenye hii ni kama time pass tunafanya na mazoezi tunayofanya, lakini mchezo wenyewe ambayo ni mashuhuri ni international, na timu nyingi za Kitanzania ambaye ni mix zinakuwa wanacheza international volleyball, na nafikiri kuna timu ya taifa pia ya volleyball international ambaye inaendaga kucheza nje na nchi zingine.